Mazoezi afya, muda ndio huu. Life fitness. Showtime.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa Mwenyezi Mungu kwanza kuweza kutufikisha hapa, lakini pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu na kuweza kufika hapa. Nasema asanteni sana. Mimi naitwa Mr. Crispin Kisinini, ni mkurugenzi wa kampuni ya promotion ambayo inaenda kwa jina la Knockout Boxing Enterprises. Niko mimi na partner wangu, bahati mbaya partner wangu leo hajaja hapa, ambaye anaitwa Mr. Abed Kisinini. Knockout Boxing Enterprises ni kampuni ya promotion kama zilivyo kampuni nyingine tu. Hii ni kampuni ngeni kabisa, ndio kwa mara ya kwanza nadhani tunaenda kuanza game yetu ya kwanza kuiandaa hivi karibuni. Knockout Boxing Enterprises tumeandaa tamasha au niseme tumeandaa ligi ya boxing Dar es Salaam. Hiyo ligi ya boxing inaenda kwa jina la King of the Ring. King of the Ring maana yake kwa Kiswahili unaweza kusema ni mfalme wa ulingo. So tunaenda kutafuta nani ni mfalme wa ulingo katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaanza michakato wilayani humo, tayari kila wilaya imeshatoa wawakilishi. Wilaya nyingine zimetoa wawili wawili, nyingine moja moja, lakini kwa ujumla tunao vijana 8 ambao ndio watakaoenda kuanza hiyo tarehe 30 kwa ajili ya mchakato wa kumtafuta nani ni King of the Ring wa Dar es Salaam. Lakini malengo yetu sio kufikia kuishia Dar es Salaam tu. Sisi kama Knockout Boxing Enterprises malengo yetu ni kuifanya hii ligi iwe kubwa zaidi, ikimpendeza Mungu, ni kwamba iweze kufika Tanzania nzima kwa ujumla. Ni kwamba hapo baadaye kila mkoa uwe unaweza kutoa mwakilishi mmoja moja moja, then at the end wanakuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufinalize kumpata nani ambaye atakuwa ni King of the Ring wa Tanzania. Hayo ndio malengo yetu makubwa, au ndio target yetu kubwa kwa sasa hivi. Jinsi namna ambavyo ligi itafanyika nadhani nimeweza kuelewesha kidogo, sijui kama mmenielewa, lakini naweza nikarudia tena. Ni kwamba tumeshaanza michakato wilayani, tumepata watu 8 au watu 8 wataenda kupigana hiyo tarehe 30, watabakia watu 4. Wakibakia watu 4 au watu 4 watarudi kujifua tena. Mwezi ujao tutaandaa tena game nyingine, au watu 4 watakuja watapigana, ambapo watabakia watu wawili ambao hao watu wawili watakuwa wamefanikiwa kuingia finali. Then baada ya hapo watarudi watajifua tena, ule mwezi unaofuata tutaandaa tena game kwa ajili ya hao watu wawili kwenda kutafuta nani ambaye atakuwa ni King of the Ring wa Dar es Salaam. Lakini katika game ambazo tunaandaa pia kutakuwa kuna boot au kuna michezo mingine ambayo itakuwa ya utangulizi pia itakuwepo. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo mchakato mzima utakavyoenda. Na kwa kwanza sasa hivi tumeanza na zawadi. Zawadi zetu zitakapokuwa ni kwamba mshindi wa kwanza atapata pikipiki mpya, mshindi wa pili atapata flat screen inchi 43, na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000. Lakini by the time ni kwamba kila ambapo wanakuwa wakiingia kupigana mechi watakuwa wanapata fedha pia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mchakato mzima kwa sasa hivi unaenda. Lakini hayo sio malengo, malengo yetu hajaishia hapo tu. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, malengo yetu ni kwamba ili tamasha liweze kuwa kubwa kubwa zaidi, ni kwamba hapo baadaye tuweze kuwa tunatoa zawadi kubwa zaidi kama labda nyumba au magari na vitu kama hivyo. Ni kwamba zawadi ambazo zitakuwa zinatoa msukumo kwa vijana wetu kuweza kufanya mazoezi zaidi. Ningependa kusema neno la mwisho ni kwamba sisi kama Knockout Boxing Enterprises hatuwezi kutimiza malengo yetu pasipo Watanzania kutusupport. Naomba nichukue fursa hii kuomba Watanzania waweze kutusupport sana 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 katika hichi ambacho tunaenda kukifanya. Sisi tunaenda kupromote ngumi. Ngumi waangaliaji ni Watanzania. Kwa hiyo kama Watanzania tutakuwa tukiandaa mashindano watakuwa wajitokeze, na maana sisi tutafeli. Kwa hiyo tunaomba tunapoandaa matamasha yetu Watanzania muweze kujitokeza. Unapo support Knockout Boxing Enterprises, na maana una support ajira kwa vijana wenye talent ya boxing Tanzania. Kuna vijana ambao wana talent ya boxing ambao wanafikiria kwamba boxing ndio maisha yao. So tunaomba Tanzania msupport sana katika swala hili. Lakini pia tungeomba support kubwa zaidi kwa nyinyi waandishi wa habari ambao pia mmeonyesha upendo kuweza kufika hapa. Hii ni support kubwa tayari mmeonyesha.
Kwa hiyo tunaomba muendelee hivi hivi kutusupport ili tuweze kufikia ndoto zetu ambazo tunazifikiria.
Joan ni rais wa kamisheni za ngumi za kulipwa Tanzania. Napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa waandishi wa habari, nimeona mmejitokeza kwa wingi sana. Pia ningependa kutoa shukrani zetu nyingi sana kwa wadhamini ambao wamedhamini huu mchezo wa boxing ambao ni Knockout Promotion. Pia ningependa kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa wenzangu wa commission ambao tumeshirikiana nao kuweza kufanya ili tukio kuweza kuendelea mbele. Kwa ufupi ningependa kuwafahamisha tu kwamba hili pambano linafanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania ambalo halijawahi kufanyika. Dhumuni la hii program ni kwamba kuwapata vijana ambao chipukizi na hata ambao sio chipukizi, kwa sababu watakavyopigana haitakuwa na kwenye box work, itakuwa ni pambano la raundi 4 na kumtafuta bingwa wa kilo 58 Tanzania, no, Dar es Salaam. Na tunaanza na Dar es Salaam kwa nini? Kwa sababu Dar es Salaam ndio kuna mabondia wengi wa ngumi ambao wanaweza wakaonyesha mchezo pia mikoani, wakaweza wakajiandaa kwa tamasha lijalo, kwa sababu tunaanza na Dar es Salaam afu tutakwenda nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo itakuwa ni pambano la raundi 8 kilo 58, na watacheza raundi 4 ambayo itakuwa na mabondia 8, na katika hapo watacheza tarehe 30 pale Mikocheni Tips Club, na kutakuwa na mapambano 8 ambayo tutachukua mabondia 4 ambao watakaoingia katika nusu finali, na katika nusu finali tutaweza kuchagua watu ambao watakaoingia katika finali, ambao katika finali hiyo tunaweza kumpata bondia ambaye tunajua ni bondia bingwa katika kilo 58. Na zawadi kama alivyoelezea hapa mkurugenzi wa Knockout Promotion itakuwa ni atapata zawadi ya pikipiki mpya, na mshindi wa pili ataweza kupata zawadi ya TV flat screen, na mshindi wa tatu ataweza kupata shilingi 500,000. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, napenda tu kuwashukuru kwa ujio wenu. Asanteni sana.
Kamal Steel tunaamini kuwa michezo ni ajira. Tunaamini kuwa michezo, ukiweza kudhamini michezo utawapa ajira. Kwa mfano, tunawadhamini watoto wa shule za msingi kwa ajili ya, tunawapa jezi, tunawadhamini kwa michezo mbalimbali. Na tuna KNOCKOUT Boxing tumekuwa nao pamoja, ni partner wetu wa biashara, kwa sababu tunaamini ubora wa nondo za Kamal unafanana na ukakamavu kwa watu wanaocheza boxing. Hiyo ndio sababu kama Kamal Steel tuko mbele katika kudhamini michezo hii na tuko pamoja nao. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Showtime.
Mazoezi afya, Life Fitness.
Muda ndio huu. Showtime.
Mazoezi afya, Mazoezi afya.
Muda ndio huu.